Welcome, welcome wasee manze, tuko on leo tena na tuna expect ku have na conversation poa sana leo. Niko na chali different kiasi, nataka kusikia story yake manze kutoka huko home. Wasee wengi wajuangi manze, tunaongeleaga stories za Nairobi tu, sio za home ndo zinabamba mbaya. So niko na Umesh hapa na niko na Ben. So naopata atatuambia na journey yake kiasi, alafu tujue one or two zile alipitia kwa game na vile imemsaidia pia. Hii game inasaidia wasee, wasee wanaona tu the negative parts, but si game mbaya. Ben, karibu.
Asante.
So nadhani tutaenda tu straight, utuambie ka introduction kiasi kuhusu na ulicheza wapi na how long, then tuendelee na story.
Asante. Naitwa Benjamin Okech, though watu wengi wanajua kaa Ben Papali. Story ya ball nimeanza kitambo sana, nimekaa kwa industry sana. So nilizaliwa 1985 huko nyuma, then nikasomea Kisumu Seko, pia nikasomea Kisumu Day, na hapo ndo hiyo talent ya ball ilikuwa spotted hapo Kisumu tu.
Kisumu Day.
Nilikuwa Kisumu Day. So hizo ma zonals, kuna time sana nikiwa class 8 nilikuwa nimemaliza tu hapo karibu Kisumu Day, kuna shule moja inaitwa Kibuye Mixed Primary. Nilikuwa hapo, so hizi ball za shule tu hizi. So hiyo tukicheza hizo zonals hizo Kisumu Day, unajua ilikuwa ni karibu tu, fence ndo ina separate Kisumu Day na hiyo nini. So hapo kuna jamaa tu akaniona, alikuwa friend wa huyo mwalimu wa Kisumu Day, akamwambia, "Hey, kuna kijana fulani huku yuko class 8 anamaliza, but anaweza ka form 1, si kaa una spot hapo, chukua kijana akuja ku juu bado ni mdogo, bado mtu form 1, unajua ukipata player form 1, huyo ni mtu atakuserve, eh?
Long.
Atakuserve yani 4 years.
4 years.
Kabisa.
Na ile time pia bado ulikuwa unaweza ukarepeat, bado upige ball hata 6 years, unaona?
Yeah, kabisa.
So ikakuwa hivyo. So jamaa vile alimwambia akahesitate, huyo mwalimu akahesitate, akaona, "Ah, hapana." So mi baada ya mi si nikamaliza hiyo nini, hiyo results zikakuja, huyo mwalimu hakuwa ameniita huko nini. So kuna shule fulani hapo private, unaona? Madhangu alikuwa nini, huyo director wa hiyo shule ni alikuwa friend wa mother. So mother akaongea na huyo jamaa, huyo jamaa akasema, "Ah, wacha kijana wako akuje huko." Juu sasa si nilikuwa nalipa, nilikuwa niende nilipe fee, mother alikuwa analipa fee nusu. So naona madhangu akabuy hiyo, hiyo akaona hiyo, ah, hiyo
Oh, yeah. Ah,
Iko better, itamsaidia.
itanisaidia, hiyo itanisaidia, wacha basi kijana akuje. Sasa si mother akanipeleka pale, juu fee ilikuwa karibu 16,000, so mother alikuwa alipe 8, unaona? Then ameninunulia uniform nini. So hivyo mi nikaendelea shule, unaona? So hiyo shule tukacheza uzuri ball games hiyo time za shule secondary zilikuwa zinakuja term 1. Unaona?
Term one, eh.
So term 1 tukapiga. Sa uzuri tuko zone moja na Kisumu Day tena yenyewe.
Kisumu Day, yeah.
So tukicheza hizo zonals hizo, Kisumu Day tena ule jamaa tu mwenye alikuwa ameambia huyo mwalimu ni aje, kuna kijana huku chukua. So tukikutana na Kisumu Day tena tunacheza nao. So hapo ndo huyu jamaa, huyu mwalimu akaniona vizuri, unaona? Akasema la. So hata tukumaliza hizo zonal, so mwalimu ashaniambia second term wewe unakuja huku. Unaona? So mi nikaenda kuambia mother ni aje, second term mi naenda Kisumu Day. Mother akakasirika. Akasema, "Ai, mi siwezi kubali uende huko. Wewe fee, sasa hiyo fee nani atalipa?" Najua Kisumu Day ni, so ni shule, fee, hiyo fee ni
Hiyo time, yeah.
Iko juu.
domob. So mother, ai, hiyo fee nani atalipa? Mi nikamwambia madhe, wacha tu niende. So mi nikaenda nikaambia ule mwalimu, nikamwambia, "Madhangu amekataa. Anasema hiyo fee, kulipa hiyo fee."
Noma.
So jamaa akaniambia, "Hapana, fee si ndio tutakuwa tunalipa." Unaona? So we enda ambia tu madhe akununulie uniform. So mi nikaenda nikaambia madha ni aje, second term mi naenda Kisumu Day. Nikamwambia sasa wewe imesemekana fee sitalipa. Alifurahi. Hiyo na alifurahi. Lakini tena ashaniambia, na sasa second term ikianza sina pesa kununulia uniform na vitabu.
Uniform.
So nikarudi tena pale kwa ule jamaa, ule mwalimu. Nikamwambia ni aje, Mother amekubali, lakini sasa amesema second term hana pesa ya kununua vitabu, uniform, juu unajua hizo ni vitu expensive. Uniform lazima atakulia pea mbili, bag, nini, so ni vitu expensive zitamcost. Na okay, hakuwa kwa hiyo position at that moment, unaona? Juu pia si home tulikuwa boys watatu, sisters wawili, saa watu wengine pia majukumu.
Yeah, manze.
So life haikuwa vile smooth. So nikarudi nikaambia ule mwalimu, ni aje, mother amesema hivi na hivi. Akaniambia, basi sawa, wewe utakuja. Unaona? So mi hiyo Monday asubuhi, hiyo second term watu wanafungua Monday asubuhi, mi nikaenda Kisumu Day, nikaenda hivyo. Ule mwalimu akanitafutia, aliniombea trouser kwa jamaa. Aliniombea trouser nini. Mi hivyo ndo vile niliingia class. Unaona ile umeingia class, hata kwa nini huko hata sijapewa namba. Sijui ati nimeenda sijui kwa admission.
Hakuna namba ya admission.
Mi niliingia hivyo. Mi niliingia hivyo. Kisumu Day mi niliingia tu hivyo. So vile niliingia hivyo, baadaye ndo nikakuja nikaitwa. Unaona? Baadaye nikakuja nikaitwa, details zangu zikachukuliwa, lakini mi niko class na hata nini namba sina. Unaona? Mi sina namba. So hapo ball, so hapo Kisumu Day unajua ile ni powerhouse, ni football, eh? So ukiingia tu pale, hizo mafriendly mnapiga, yani watu wana hype, wanaihype, unajua? Watu wanaihype sana. So hapo ndo mi ball yangu ikaanza, watu wakaanza kujua, kuna Ben. Kuna Ben. So tulikuwa tunacheza mafriendly, tunacheza na, juu unajua Kisumu Day, then kuna barabara, then stadium iko hapo. So tulikuwa hizo magame tunaenda pale friendly, pale stadium karibu kila wiki, kila wiki. Thursday tunaenda tunacheza friendly. So hivyo nikaanza kugrow, kugrow hivyo. Kisumu Day saa pia ikakuja kiball pia tukaimarika. Lakini sasa hiyo time pia kuna shule inaitwa Otieno Yo.
Otieno, yeah.
Walikuwa main, wao ndio walikuwa wanatupea shida kwa hiyo nini. Final yote tukutana nao. So unajua ile zonal ukifaulu, ndio pengine uende ma district, ndio uende nini provincial. Hiyo time ilikuwaga hivyo, ma provincial hizo. Sasa Otieno Yo ndio ilikuwa shida. Otieno Yo bana, tukutana nao hapa zonals final, wanatutoa. So hatu progress. Inabidi tena. So ika go on for 2 years. So ile nikiingia form 3, nikiingia form 3, sasa hapo ndo Kisumu Day sasa tulikuwa complete sasa kabisa. Sasa hapo ndo tukatoa hiyo Otieno Yo. So sasa ikakuwa sisi ni provincial material. Unajua, provi lazima tutafika. Unaona? Na provi sasa tena threat tena ni Thurgem, unaona?
Yeah, yeah.
Thurgem sasa ndo tena threat.
Thurgem noma
Tutakutana na Thurgem, it's either tukutane na Thurgem, nao it's either wanatutoa ama tuwatoe.
Yeah, yeah.
Unaona?
Yeah.
So kuna ingine tukakutana nao huko nini, inaitwaje, ni Rongo. Hizo zilikuwa ma provincial za Nyanza. Thurgem wakatutoa. Na hiyo ndo time ya mwisho walitutoa mapena. So tena tuka move hiyo next. Sasa si tukakuja hiyo sasa mi nikimaliza, tukadominate, tukawatoa, tukaenda nationals, nationals tukaperform poa, tukafika finals, unaona? Tukaenda East and Central. So hapo ndo ball yangu ikagrow. So penye mi nikisa kutoka ball ya shule, sasa penye mi nikakuja nikaingia Sony ni 2006.
2006, ulikuwa na ile kikosi ya kina Atudo?
Sasa ndo hiyo. Sasa hiyo 2006 ndo walichukua, Sony ilichukua ligi na mi niliingia kwa team hiyo season. Lakini sikuwa regular. Unaona? Mi sasa Baraza, coach Baraza, Mtu muungwana sana Baraza, ule bana, ule ni mwanaume.
Yeah, Baraza.
Huyo ndo alinispot hiyo ball za shule tukicheza na Thurgem hapo Rongo. So unajua Rongo tu ni karibu na South Nyanza pale.
Yeah.
Sony, so walikuwa wanakuja kuona hizo magame. So coach vile alinispot hapo, akaniita Sony.
Okay.
Unaona, uzuri hiyo time pia mi nilikuwa namaliza Nilikuwa namaliza nini, form 4, nilikuwa form 4, nilikuwa namaliza Kisumu Day.
chuo.
So vile aliniita huko hivyo, mi nikasainiwa ka watoi wa shule. Tulisainiwa karibu wachezaji watatu. So ile salary player moja angepata, juu hiyo time Sony Sugar alikuwa analipwa 12,000. So 12,000, 2006, eh?
Yeah.
So 12,000, so tuna, mimi na kijana fulani, so tunapewa 12,000, tunagawana 6 6, 6 6. Unajua mimi nimetoka shule, na enjoy hiyo pesa aje? Hauna stress yote, unaona?
Kweli, kweli.
We hii 6,000.
Yeah.
Then ukimanage kukua kwa kikosi, Sony tulikuwa tukishinda tunapewa 3,000.
Yeah. Okay.
Then uzuri ya Sony sasa unajua ile ni kampuni.
Hizi ma night out na mkienda Nairobi, ile ni city, uko na karibu 10,000. Unaona? Hiyo umepewa we, mtalala, mtakula. Unaona? So unaona, alafu unapata kaa we uko yani ukiwa fiti kila weekend uko kwa kikosi.
Uko kikosi.
Unaona hata we yani end month inafika ile 6000, yani we yani una do. We ni mtoi mdogo, umetoka shule, hauna majukumu. So unaenjoy yani, unaenjoy, unaona?
Umejibamba.
Hizo vitu yani vitu za unafanya na do ni vitu zingine yani, yani so ikakuwa hivyo. SONY Sugar hiyo season bahati poa akachukua ligi. Unaona? Lakini sasa si tulikuwa kwa yani wale majunia kwa team, unaona? So ikafika time ya medal. Medal ikakuwa medal wanapea tu wale watu namba fulani. Unajua medal zile zilikuwa namba fulani. So ikakuwa si hatukukua kwa hiyo nini, lakini tulikuwa kwa team, unaona? Tulikuwa kwa team na unapata mimi nilikuwa defender. Niko hapo na nani, Atudo, Kevin Oluoch, niko na Tile Noguta,
Atudo.
Coach wangu Amenicoach nikiwa KRA.
Achikobe. Niko na Chikobe, Salim Babu huyu wa police, unaona, alikuwa na jamaa fulani anaitwa Tosh, kuna Geno, yani ilikuwa ni kikosi ingine strong yenye kitambo ukipata namba yani unashukuru, unajua?
Kabisa. Jeta Noma.
Ukipata namba unashukuru. Abich, no Abich. Ukipata namba yani unashukuru sana juu competition ilikuwa hapo. Yani si
Hebu tuambie siri ya hii Sony bana. Unaona hizo set piece manze. Abich ile design anaipiga.
Wacha nikwambie.
Atudo ile design anaipiga. Haiwezi kuwa coincidence.
Unajua Abich, wacha nikwambie, Abich yani Abich kitu nafanya Abich, yani Abich tu niseme tu ni age, lakini Abich ni jamaa angeenda hata paka Europe. Abich ukubalie ni fala. Na hakuna kitu fiti kama mtu yani wewe mtu ashakuchukua ni fala na wewe umekubali hiyo, mimi ni fala.
Mimi ni fala.
Wacha nikuwe tu fala vile niko hivyo. Abich ni jamaa anajua ball.
Sana.
Abich ni jamaa alikuwa anajua ball, yani Abich hata tu Abich ni jamaa assist. Kwa hiyo time tukichukua ligi assist, sidhani kama kuna mtu alikuwa na assist kushinda Abich. Abich na nani, Ajwang pia.
Ajwang,
Yeye na Ajwang yani walikuwa, yani hao watu walibeba hiyo team.
Wale wasee wengi nimebonga nao wanaongelega ni huyu Ajwang. Kuna chali umetaja hapa.
Nani, Ajwang?
Kina Tilen.
Nadhani ni Ajwang.
Kina Salim Babu.
Wanamtajaga kama unsung hero. Wasi wamuongeleagi lakini wanasemaga ni msee special.
Ajwang, Ajwang, Ajwang.
Alikuwa mtu special kwa hiyo
Ajwang alikuwa hiyo time tukichukua ligi, Ajwang alikuwa Ajwang bana.
Alikuwa top, eh? Top.
Yani ni wale player yani muoni, lakini atafanya kitu moja ime change game. Ama atapiga bao ingine, ni always Ajwang ni midfielder ule akipata ball always anaangalia kipa ako wapi. Hata tu hizi game za wazee saa hizi, hata tu hata nini ucheze tu na Ajwang, lazima Ajwang ni mtu anapataga ball kasha jua kipa ako wapi. Ajwang ni mtu hizo balls ana connect tu kipa, oh, kipa amepatikana flat foot, unaona? Ajwang alikuwa ni special, yani alikuwa special talent, unajua? So hapo tukachukua ligi. Then sasa unajua vile Sony tulichukua ligi, sasa timu mingi zilikuwa zinatoa wachezaji wa Sony.
Of course, Lazima.
Unaona? So unaona Tusker ikakuja shopping hapo. Tusker ilichukua wachezaji wengi sana. Ajwang, Atudo,
Atudo,
Abich. Unaona, yani wasee wengi wali move, unaona? Then sasa kitu iliharibu, Sony haikuweza kuenda hiyo Champions League. Kuna wrangles Federation sijui nini hiyo time, so haingeweza kuenda. Lakini wachezaji wengi walikuwa wanatamani kuenda.
Wanataka kuenda,
Unaona? So vile wasee waliona ai haiwezi. Wasee sasa hizo timu za Premier League, kwanza Tusker ilikuwa imeotea tu wachezaji wa Sony hivi. Nando ndiye alikuwa coach wa Tusker hiyo time. So wanaotea wachezaji hivi. So vile mambo haikuenda, haikuwork, wasee Wakatoka, wasee wengi walitoka.
Wakatoka.
Ilikuwa ni wasee wengi waliishia, wasee wengi first team karibu wasee, yani tuseme karibu wasee 18 walitoka.
Hiyo time striker wenyu alikuwa nani?
Kuna Imbusi, kuna Oyo, kuna Chwea, Bernard Onyango, Imbusi marehemu alikufa huyo, alidedi. Kuna nani? Bernard Onyango, Oyo, Chwea. Then kuna vijana hapo, kuna mwingine alikuwa anaitwa Ninja, Bra Vidic huyo ako nini? Gor Mahia.
Kevo.
So ilikuwa team fiti.
Sana.
Ilikuwa timu fiti, ilikuwa timu fiti.
Wasee wanaisifu sana. Mi sikuiwatch, sita kudanganya.
Ilikuwa timu fiti, ilikuwa timu fiti.
Lakini wasee wale nimeongea nao wanasema ilikuwa timu noma sana.
Sony ilikuwa timu fiti.
So how long did you take Sony?
Sony nikawia sana. Kwa hizi timu zote nimekaa Sony, nilikaa karibu seasons ngapi? 6.
Season 6.
Juu Sony,
Uliishi. Uligeza home.
nilikaa seasons. Sasa unaona hiyo nilikaa seasons 3 nikatoka. Unaona? Na ni coach Shedu alikuja.
Or Shadi. Shadi Shedu.
Shedu vile alikuja hapo hakuwa ananichezesha, ilikuwa mambo mingi. So nikaambia Dosi, chairman alikuwa buda fulani anafanya kampuni hapo anaitwa Tiende, jamaa mfit sana. Nikamwambia chani aje? Juu sasa hapa mambo si poa. Si mi niende on loan nitarudi. Abich kwanza Abich ndiye alinipelekaga hiyo nini? Homegrown. Abich alikuwa coach, rafiki ya huyu coach Michael Nam, huyu assistant coach wa nini?
Yeah, naam, yeah.
Wa Gor. Abich, so Abich akachapiana homegrown ndo alikuwa ameingia ligi sasa. Abich akachapiana na yeye, ni aje niko na player hapa bana, si nikusukumie. Coach akakubali, akamwambia mlete. Najua ni timu imeingia ligi. So vile alimwambia nipeleke, Abich akaniambia enda ongea na ofisi, waambie wewe umepata mahali unataka kwenda. Unataka kwenda. Kwanza aliniambia tu waambie unataka kwenda. So mimi vile nilienda nikamwambia nataka kwenda, hao wakasema ni aje, maybe on loan. Wakaniambia ambia watu watupigie. Sasa watu nikaambia watu wakawapigia, wakasema huyu jamaa aende on loan.
Long,
Unaona? So si mimi nikaenda nini, nikaenda Naivasha on loan. Homegrown hiyo time tukapiga fiti, though tulishuka ligi lakini ilikuwa fiti. Unajua? Mahakama, game ya mwisho mahakama sasa ilikuwa tusaidie kama wenyewe akaachilia, so si tukashuka.
Wakaachilia.
Lakini mi on my part nilicheza fit sana hiyo season.
Yeah.
Yani hiyo on loan ilinisaidia. Sasa hiyo on loan, sasa unajua sasa hiyo time ilikuwa time election. Hiyo mwaka hiyo 2007.
207,
2007 sasa hiyo time ndio nilikuwa homegrown. Sasa si unajua ligi ikaisha, then sasa kura ina nini? Mambo ya kura hii, si unajua kura zetu zilikuwa December.
Yeah.
So hiyo December nilikuwa bado niko huko juu ile homegrown nao walikuwa kulipi juu ya ball. Unaandikwa job
Job, okay.
Andika job ya
kwa farm. So akaniandika job pale. Hiyo season nilikuwa on loan. So mshahara wangu ilikuwa inatoka job.
Ah, okay.
Lazima nipige job pale, jioni tunaingia ground tunapiga weekend sawa, lakini huko kwa payroll ya job. So hiyo time bado December yenyewe sasa ilikuwa mi nipige mpaka December ama Januari, then niwei. Kama kuna ujanja nitoke niende. Lakini sasa on loan yangu ilikuwa inaisha hiyo December tarehe 1, Januari tarehe 1 nafaa. Sasa kaa narudi Sony ama ka Kenya on loan ni vitu haziko, lakini sasa
Urudi Sony.
Yeah.
lazima niende na contract ye. Sony ndo na nini contract yangu, unajua? Hao ndo sasa wanaamua ka huyu jamaa contract yake tumwachilie ama. So mi nilikuwa nataka nifanye mpaka tarehe 1 Januari then nitoke. So unajua December niko job. Elections zimefanywa, results zinakuja, watu yani watu mara ni ilikuwa ODM na Kibaki hiyo time ya ODM na hiyo chama ya Kibaki hiyo. So unajua Naivasha nao unajua ni mixed.
Cosmopolitans.
Naivasha ni mixed, Naivasha ni so hiyo area yenye tulikuwa watu wengi walikuwa wanavotia ODM, walikuwa tu ODM.
Ah, okay.
Unaona? Watu wachache walikuwa ni PNU.
PNU.
Yeah, okay.
Unaona? So hiyo kutulia, kuna time fulani hiyo kura zikihesabiwa, Raila alikuwa na lead, unaona? Ameacha Kibaki mbali. So wale Wajaluo wa hiyo area ama watu wa ODM wa hiyo area walikuja wakaanza ku celebrate, wanaanza kwenda kwa watu walipigia PNU wakiwa threaten, unaona?
Yeah. Oh, okay.
So vile vitu zilikuja zika change, Kibaki sasa, Kibaki anaongoza, wale Wasapere pia wakakasirika.
Yeah.
Unacheki? Wakakuja sasa kutafuta watu walikuwa wanasomea hawa. Unajua? So ile kwa hiyo harakati wakaanza kupiga wale. Unaona? So vile walikuwa wanapiga, wanaanza kupiga wase ati walikuwa wanaambia ati ODM inashinda nini.
Yeah.
So ikaleta tension. Wase wengi wakaona hasa wanaanza kutupiga.
Hapa ni noma.
Hivyo ndo vile vita ilitokea na post election ilianzia Naivasha. Naivasha ndio ilikuwa mbaya. Na hivyo ndo vile ilianza.
Sawa.
So hiyo usiku yake usiku. So si Kibaki ana lead. So hiyo Yani vitu zimefanyika, okay, ilikuwa vile ilikuwa ikakuwa, kaa ilikuwa ukweli ama uongo, lakini sa ana lead.
Yeah.
Sasa wale wasee wenye walimpigia kura wakajitokeza sasa, wakaanza kuvutana na wasee wenye walipigia hii kampi ingine kura.
Yeah.
So tension ikaingia mpaka ikabidi sasa watu wanapigana.
Ah, okay.
So penye ilileta shida, kuna jamaa fulani alikuwa ODM. Yeye alikuwa anaitwa mpaka ODM. Unaona, alikuwa mtu fan wa ODM sana, anavaa orange, yani suti ya orange. Yani alikuwa anajulikana ile area tulikuwa na stay. Unaona? So jamaa kesho yake asubuhi alichinjwa usiku yake. Alichinjwa kichwa ikawekwa kwa log. Mwili haipatikani. Na hiyo log hapo unajua Naivasha nini watu wengi wa Naivasha wanafanya kwa hizo farm za maua.
Za maua hiyo whatever.
Na hizo farm za maua ziko huko ndani.
Yeah.
Haziko hapa tao.
Mhm.
So unapata farm za maua wote, kila mtu anakuja kupanda gari hapa. Hizo farm zina gari zao.
Yeah.
So watu wengi wanakuja kupanda gari hapa, ni meeting point ya hizi farm zote. Mtu anakupanda, so unachagua gari ya kampuni yako,
Unaingia.
Naingia.
unapanda ukienda. Sasa kuja hapo asubuhi watu wanaona kichwa ule jamaa pale.
Oh.
Noma.
Unajua hiyo ndio iliharibu kila kitu. So watu wakasema huyu ni ODM ameuliwa hivi. Unaona? Wasee wakajam.
Alikuwa anaitwa ODM.
Na alikuwa ni ODM. Huyu ni ODM ameuliwa hivi. Wasee wakajam. Sasa wasee ni aje wewe ukipata tu wale watu wenye unajua watu wanajuana. Ile area watu wameishi wanajuana. Mimi najua huyu Umeme ni mtu wa alikuwa timu fulani.
Yeah.
Wewe najua ulikuwa mtu. Sasa ndio hiyo. Sasa hapo wasee vile waliona kichwa huyu jamaa, kila mtu akashikwa na hiyo hasira, unajua?
Oh, okay.
Sasa vita ikaanza.
Sasa hizo uko wapi?
Mimi si pia niko hapo nangojea gari. Niende nini?
Oh, unaingia job, unafaa kuingia job.
Niende homegrown. Naenda asubuhi saa 1. Nangojea gari sasa tuingie.
Wachezaji.
Unaona?
Aha.
So bana watu ni wengi, lakini sasa mambo imeharibika hapa, yani kila mtu sasa mood imegeuka, yani sasa vita ikaanzia hapo.
Aha. Ah, okay.
Unaona?
Aha.
So unajua pale sasa hiyo area Naivasha unajua ni Wasapere ndio wengi.
Yeah, kabisa.
Hiyo ni territory yao. So vile walisikia wanavamiwa, wakatoka paka hizo side zingine wanakuja.
Wanakam.
So vile walikuwa wanakuja man, sasa unajua sisi okay, sisi tulikuwa wengi. Si watu wengine hii kabila zingine tuko wengi, lakini hawezani sasa wakitoka huko unajua ile ka
Wakikama,
Yeah.
kijiji ndio tuko wengi, lakini sasa tukisema wanatoka huko mafamu zao wanakuja
Kabisa.
Hautaweza.
huwezi.
Yeah.
Unaona? Sasa baba, vile ulitoka kwa nyumba yako hauwezi ukarudi. Unajua ni saa ngapi saa hizo?
Mm.
Saa 3 asubuhi. Zile basi za nini pia zimerudi huko juu.
Sasa ni noma.
Basi hazikuji sasa kubeba watu. Na wale wasee wa nini PNU pia sasa wanajisanya.
Yeah. Mhm.
Wanakam.
Wanajisanya na mapanga juu sasa ishakuwa vita, unaona? So si tuko mahali pia si tumejisanya, lakini hatufiki hata 1000. Tuko pengine 600.
Oh, okay.
Unaona?
Oh.
Lakini wale wasee design wanakuja, then kuna police post hapo ndogo. Wale wasee pia nao wakachukua side.
Uh-huh.
So wakalean hiyo side ingine.
Oh.
Sasa vile wale wasee walikuja bana, sasa wasee wanatuvamia. Unaona? So kutuvamia hapo bana ndio vitu zikaharibika kabisa.
Mhm.
So bana huna kitu yote. Wewe ulitoka kwa nyumba ukijua jioni utarudi kwa nyumba, lakini sasa hivi vitu zimefanyika.
Mhm.
Unaona? Wale wasee wanapiga watu. Huwezi ukarudi hata kwa nyumba yako kuchukua kitu. Watu wengine hapo uko nao hapo wameacha watu wao kwa nyumba. Unaona?
Mhm.
So yani vitu zilikuja zikaharibika hapo, ndo watu wakapigana, kuuana usiku yake hiyo. Kesho yake asubuhi yani watu wanauana yani. Unajua ni ile, unajua ile saa imekuwa yani vita ya kikweli.
Mhm. Mhm.
Watu wanapigana, watu wanauana. Kesho yake asubuhi nini ikakuja? Reinforcement ikakuja ya makarao.
Yeah.
Juu sasa ilikuwa Naivasha yote ishaharibika, unaona?
Kiharibika.
Mhm.
Reinforcement ikakuja, lakini bado wale wasee walilemea reinforcement. Sasa makarao wamekuja hapo, makarao pia wamelemewa. Saitoti akakam, marehemu Saitoti huyo minister akakuja na ndege hapo, akajaribu ku nini wale wasee, lakini sasa mambo ilikuwa haiwezi.
Marehemu, okay. Yeah. Mhm.
So vile alitoka akaenda. Unajua watu alikuwa amekataza watu wasituvamie juu sasa si saa hizo sasa tumebaki watu wachache. Lakini wasee wanataka tu watuue, yani hakuna na saa hizo penye, yani penye tuko ni kiwanja. Next penye tunaweza tukaenda ni Lake Naivasha hiyo.
Yeah, Naivasha.
Na tumelala hapo bana, hauna kitu yote, we hauna, tumelala hapo bana. Asubuhi baada watu wanataka kutuvamia. Unaona? So Saitoti akakuja akaongea na akakataza hao watu, lakini wakakataa. Unaona? So akatoka akaishia. So vile baada ya dakika kaa 10 hivi Ndege ilikam. Bana, ilikuwa ina spray bullet live hivi. Juu sasa walikuwa wanatukujia, walikuwa wanakuja sasa kutumaliza. Bana, bullet Karagita hapo ilikuwa ina sprayiwa hivi.
Eh.
Bana, nakwambia watu walikufa, watu walikufa wengi. Na tulikuwa tunaona, si ati ni kitu sioni, ni kitu si tunaona. Unajua umekaa wewe uko kwa kiwanja, mko hapa hivi na wala si wanataka wapite Lamu wakuja wavamie. Bana, nakwambia ni paka hata ni ile paka hata mimi nishindwa. Naambia wasee wanafikiria ati oh, hiyo ni uongo, lakini nikwambia bana, hiyo kitu mwenye alikuwa hapo anaweza kuambia. Na hivyo ndo vile yani vitu ziliharibika. Bahati poa kuna gari ya makarao ikakuja hapo. Ilikuwa inaenda Mai Mahiu.
Eh.
So kuuliza nani wa Mai Mahiu? Mimi nikasema mimi ni wa Mai Mahiu. Na Mai Mahiu sijui mtu yote. Unajua?
We.
Ule ile ndio.
Lakini nataka tu nitoke pale.
Yeah.
Nitoke pale yani niende Mai Mahiu.
Eh.
Unajua Mai Mahiu, nikiwa Mai Mahiu naweza nikafika Narok.
Eh.
Yeah. It's Yes, true.
Nikifika Narok naweza nikafika Kisii.
Unaenda karibia mtaani.
Nikifika Kisii naweza nikafika, nitafute vile naenda Kisumu, narudi Kisumu hivyo, unajua?
Kisumu.
Bana nakwambia bana, hapo nakwambia sasa nimefika Mai Mahiu, nimefikishwa sawa. Lakini sasa Mai Mahiu naanzaje? Na Mai Mahiu unajua ni zone, bado ni zone ya wasee.
Yeah,
Wasee.
Exactly.
supply
Eh.
Unajua?
some.
Mm.
Saa hizo simu bana, simu hata huna.
Hauna.
We ile time haikuwa smartphone, ilikuwa hizi mulika mwizi.
Yeah.
Eh.
Sagem, nilikuwa na simu nyingine Sagem hivi.
Yeah.
Unaona? Ishakata hivi, imeisha moto, haiwezi kukaa na moto siku mbili, unaona?
Mhm.
So imekata, mimi mwenyewe pale Mai Mahiu sina ujanja wote. Hata do sina. Yaani we unaongelea nini? Sina do, sina nini, sina hata simu.
Mhm.
Unaona? So mimi niko tu hivyo.
Noma sana.
Okay.
ID ilibidi nitupe. Juu sasa penye unaenda utaulizwa ni aje ID yako ni nini?
Hiyo ndo blunder sasa. Eh. ID yako ni
Wakiona ukech kwa ID noma.
umeisha.
Unamalizana nayo.
Sasa wewe umeisha.
Ah, okay.
Tukafika pale Mai Mahiu, wale karao wanaaje, shuka.
Mhm.
Unajua?
Ah, yeah.
We sasa hata unaogopa kuambia mtu bana, sasa hapa naenda aje?
Ah, okay.
Nikashuka hapo Mai Mahiu sasa unajua unatafuta vile uta approach msee juu asijue we kuna vile.
Eh.
Sasa unajua una nguo yote, yani we ni ku approach msee, lakini tension iko kwa barabara. Yani tension ilikuwa ishakuwa ile mambo ya Naivasha, ile tension imekuwa. Sasa wasee kwa gari unakuja unaonyesha ID. Gari zinapita hapo lazima uonyeshe ID, wewe ni nani, wewe ni nani.
ID.
So mi hapa bana sijui hata nifanyaje. Sasa nikapata kibanda, nikacheki kibanda ya hawa wasee huuza miraa.
Eh.
Wasee unajua kuwaga tu wa friendly, unaona?
Mhm.
So mi nikaenda kwa hiyo kibanda, nikatulia na huyo jamaa. Hivyo tunapiga piga tu story. So huyu jamaa anataka kufunga usiku aende. Mi nami niko hapa.
Uko hapo.
Huyu jamaa akaishia. Mi nikabaki hapo nje ya shop, mi nikatulia hapo. Hey, bana sasa hiyo baridi inanipiga bana.
Mbaya.
Mi nakwambia baridi inanilemea mbaya. Sasa kesho yake asubuhi yeye kukuja, mi bado niko hapo. Ananiambia, Vaite, kwani imekuaje? Nikamwambia ah, nimetulia tu. Yaani nitafuta story ya kumuonyesha wewe ni mtu wa area, unajua? So huyu jamaa tukaongea hiyo siku, mi nikamwambia ukweli. Nikamwambia Vaite ni hivi na hivi. Akaniambia so nataka kwenda aje? Mimi nikamwambia mimi nataka ni vile nitafika Narok. Juu at least Narok ni Wamasai, hapo utajua vile una maneuver, unajua?
Eh. Eh.
Wamasai, yani nilikuwa nataka nitoke hii territory ya wasee.
Eh. Mm.
So Vaite akaniombea lift kwa pickup. Na hiyo sasa hiyo siku alipata lift jioni. Na mwenye pickup mi nikakaa nyuma.
Eh.
Hiyo baridi kutoka pale Mai Mahiu mpaka Narok si mchezo.
Na ni faa pia.
Na hauna nini?
Hauna jacket, najua noma.
Hauna jacket.
Weather noma ya.
So mi kutulia pale kwa ile pickup ule jamaa. Ule jamaa naye ni teketeke, unajua?
Mhm.
Ye pia yani tension tu. Unajua tension, yeye pia anataka afike panafika haraka haraka yani unajua?
Eh.
Yeah. Mhm.
Bana baridi ilinipiga hapo nyuma. Kufika Narok hivi nikashuka.
Mm.
Narok pia unajua sina mtu yote najua. Na hata kama unajua simu hauna, yani huna kitu yote.
Na
Sasa bana hapo tena ni kumanuva tena. Na saa hizo unajua, acha nikwambie, saa una shida, hata njaa iko kwa akili. Njaa, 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 unaona njaa?
Yeah, it's true.
Njaa huwa ni mind.
Unaangalia vitu, unaangalia safety kwanza.
Njaa huwa ni mind.
Yeah.
Yaani njaa huwa ni mind. Saa yenye una maji tu yani unasonga yani hiyo time yani unapata yani ni hizo jana, hiyo jana yake huko mind iko distracted, sijakula kitu, niko pale sijakula kitu, yani mi naomba tu vile nitafika home.
Mhm. Nasonga. Mhm. Mhm. Ah, okay.
Unaona?
Saa hizo sasa nimefika Naivasha. Naivasha pia sasa giza ndio inaingia. Sina mahali popote pa kunini. Tena nikasema tu hapa, wacha nitafuta watu wa kuuza miraa tena.
Ah, okay.
Unaona? Juu hao watu wa miraa ndio unajua hapo napata watu wamekaa kidogo kidogo, wapige pige story, wakisikiza reggae mpaka hata kitu saa 3 usiku ama saa 4 ama hata asubuhi, wewe unajua watu.
Story,
So nikakaa hapo. Hivyo hiyo siku sikuifungukia huyo jamaa. Pia tena hapo nikakaa, nikasurvive hapo. Sasa kuna mwingine asubuhi. Jamaa fulani asubuhi akaniambia ni aje? Asubuhi kuna mahali mimi huenda kupiga mboka na nakula, unaona? Na nakunywa chai hapo kwa hiyo hoteli. So yeye akaniambia asubuhi tutaenda. So mimi huyo jamaa asubuhi tukaenda kuosha ile hoteli. Baada ya kuosha ile hoteli tunapewa chakula. Chakula ilibaki jana sasa. Nyinyi mnapewa sasa mkule, wanataka kupika fresh. Akaniambia lakini lazima tu nini, tufanye kazi, tuoshe hiyo hoteli, tukishaosha chakula ilibaki jana. Na yeye saa hizo nilikuwa nahitaji sasa chakula, unaona? Na yenyewe tukakula, nikarudi pale kwa Vaite. Vaite pale miraa sasa nachagua chagua miraa zenye okay, sikuwa ati nachana, lakini sasa unataka uingie kwa wasee, ukue nao. So hizo miraa zenye unajua nachagua chagua miraa mzuri mzuri anaweka mbaya mbaya. So hiyo mimi namwambia nipe.
Yeah.
So mimi nikakuwa na miraa kidogo hapo kwa mkono. So hiyo miraa ni kukula, si tunakula tu nini. Wewe unakula uingie ufit kwa wasee.
Fit in,
Yeah.
Ufit in tu wasee upate mtu anaweza kusaidia,
fit in.
Yeah.
then wewe ujitoe. Unaona? So mimi kutulia hapa hiyo siku tena nimetulia, nimetulia, kijana fulani akuja jioni anashikisha hapo miraa, akaniambia naenda kwao. Nikamwambia bana, si unisaidie mahali pa kulala. Yeye pia akaniuliza kwani nini mbaya, nikamfungukia mimi nikamwambia ukweli. Unaona? Nikamwambia bana, mimi ni hivi na hivi. So akaniambia so tufanye aje? Nikamwambia mimi nikipata vile naweza nikafika Kisii, nitafika South Nyanza. Juu Kisii na South Nyanza ni karibu.
Karibu.
Haiko mbali, yeah.
Unaona?
A distance, yeah.
Kisii ndio sasa kufika ndio nilikuwa nataka vile nitafika Kisii. Akaniambia na sasa hii gari zinateremka huko kweli? Unaona? So mimi nikamwambia sijui, lakini hata gari yenyewe hakuna. Gari yenyewe unajua hakuna ya ati abiria ya kunini ulipisha hakuna, hiyo time
Ziko.
Ah,
haziko. So lazima tu uombe lift ndo ufike Kisii. Unaona? So jamaa fulani kuuliza anasema yeye Kaplong hakupitiki. Kaplong ni hiyo junction hiyo.
yeah, nimejia Kaplong, yeah.
Kaplong anakuambia Kaplong hakupitiki. So unaona utafika Sotik ufike huko mbele utaishi aje? Sasa akaniambia tulie tulie. So huyu jamaa mimi nikaenda kwao. Nikalala kwao. So unajua sina hata, unajua hata boxer sina. Sina nini. Yaani wewe una shida mingi lakini sasa inabidi ucheze chini. So kwa kuna huyu jamaa mi sasa asubuhi unajua boxer yangu imechafuka nini, sina kitu yote. So kwa kuna huyu jamaa asubuhi inabidi niamke asubuhi ni fuefue hizi nini zangu, si hata nifue, niingize kwa maji. Unaona?
Yeah.
Nianike hapo. Sasa unajua ule jamaa watu wa kwao wakiamka, pengine natulia hapo mpaka kitu saa 5 hivi. Jua ipige pige hizi nguo zikauke uende uvae.
And,
Sasa kwenda kuchukua hizi nguo kwa kamba, utaenda aje?
Hesabu.
So nachungulia tu wale watu kwao wakirudi tu kwa nyumba hivi. Sasa mimi nikichungulia senye naenda kuchukua nini nguo kwa kamba, kumbe kuna mtu huko alikuwa kwa dirisha akaniona.
Yeah. Ah,
Unaona? So kijana akaitwa, akaulizwa nani yuko kwa nyumba huyo ametoka nje amejifunika nini? Amejifunika blanketi. Nilikuwa nimejifunika blanketi, si duvet, blanketi ya kawaida hii.
ah,
Nani huyo? Sasa jamaa akasema mama yake, mama huyo kijana, unajua ni mama wa church.
yeah.
Huyo mama akaenda, sijui alienda kwa chief. Huyo mother akanishtaki. Juu anasema hiyo sura hajui. Sasa kidogo chief amekuja na pastor. Unaona chief wa huyo church huyo mother yenye anaomba na pastor wakakuja. So kukuja hapo nishaulizwa ni nini, mimi nikamwambia. Unaona? Huyo mother akakataa akasema, hii hapana, hiyo huwezi ukaishi hapa. Chief naye anasema ati niende anipeleke kwa polisi, ati pengine kuna kitu mbaya nilifanya. Sasa mimi unaona ule pastor tu ndiye alicome through aka reason nasi akasema okay sawa. Mimi nikamwambia mimi vile ilikuwa. Mimi Naivasha ni hivi na hivi. Mimi nimekuja nikakuwa hivi na hivi.
Yeah.
So alikuwa anauliza ulifika aje? Mimi nikamwambia kila kitu. Unaona? So mother akakuja, huyu mother naye roho yake ilikuwa imekataa. Lakini pastor akakuja akamwambia si wewe tunamwangalia. So kijana wako pia, yani sasa wakuwa wanani watch, wanani monitor vile.
kumonitor.
Yeah.
Lakini sasa mother roho yake haiku nini. So chali naye akakuja akaniambia ukweli. Unajua chali mwenyewe alikuwa ni jamaa wa kupiga hii. So Akishapiga yeye ananiambia ukweli, madhangu na akudai. Unaona?
Mhm.
Madhangu hakutaki. So mimi nikamwambia, ah, kaa nitaki wewe basi wacha mimi nilale leo, kesho tuende tutafute vile mimi nitaishia.
Tena.
So kesho yake asubuhi tukatoka na kijana. Unaona? Tukaenda kwa ile pale penye tulifanya kazi, tukakunywa chai, tukaenda tena kwa hotel tukapiga kazi hapo, chakula.
Yeah. Kwa hiyo hoteli.
Chakula mimi nikasa hiyo siku nikaambia, nikaenda kwa Uvaite mwenye tulijuana naye mambo ya miraa, nikamwambia bana nitafutie tu vile mimi nitafika Kisii. Bana Vaite alijaribu ikashindikana. So hiyo bado unajua ikishindikana, so wewe bado unalala hapo, bado unalala tu, bado utafute penye utalala huko. Unajua ile sasa niko frustrated bana, yani saa hizo namba ya simu yote siwezi pigia mtu simu, yani hata mother mwenyewe huwezi hata ukapigia mother home umwambie ni aje ni hivi.
Yeah. Mm.
Unajua sasa frustration imeanza kuingia.
Yeah. Ah, okay.
So mi nikatoka hiyo usiku, mi nikatoka nikaenda hapo kwa barabara. Sasa unaona mi nasimamisha tu gari yote, mi nasimamisha gari yote, mi nasimamisha gari yote. Nikasimamisha gari fulani hapo, jamaa akasimama. Nikamwambia tu ukweli bana, ni hivi na hivi. Nikamwambia mi nilikuwa footballer wa Sony Sugar na yani nikamfungulia roho. Ule buda akaniambia lakini sikuamini, lakini twende. Tukaenda, tulienda na buda mpaka Kisii. Tulifika Kisii kitu karibu saa 7 usiku huko. Saa 7 usiku yenyewe buda unajua akakataa siwezi enda naye, yeye akanishukisha. Lakini sasa Kisii uzuri, kuna hoteli fulani hapo inaitwa Tea Room. Nilikuwa hiyo time nilikuwa Sony Sugar, nilikuwa nimeunda ubeste na wasee hapo.
Mhm.
So nikaenda hapo, at least vile wale wasee waliniona nikawapimia story, wakaniambia bana wewe tulia. Nikaingia kwa hoteli, yani nikakula poa, nikaoga, nikalala mahali. Asubuhi wakapigia chairman wa Sony, huyo Mr. Otiende huyo.
Ah, okay.
So vile walimpigia, alienjoy aje. Alisikia poa, yani alisikia fiti. Akaorganize vile nikaenda mpaka huko. Tena hiyo siku tu yenyewe nimeenda kwa kampuni nimesign contract, unaona? Nimerudishwa kwa nini, kwa payroll.
Ah, okay.
Watu wanaandamana lakini watu wana nini, hii post election violence inaendelea, lakini mimi nakula mshahara,
Inaendelea.
Yeah.
unajua mshahara wangu mimi inaingia.
Ah, okay.
Juu ile ni kampuni, unajua ile si ati ya club ya mtu ati mtu ata mi pesa yangu inaingia.
Yeah, yes.
Hiyo time ball imesimama Kenya, lakini kampuni wakilipa workers wao mshahara wangu inaingia. Yaani ule jamaa alinisaidia. So pesa hiyo vile nipata mshahara nikakimbia home at least nione mother juu alikuwa na wasiwasi.
Mhm.
So hivyo post election ikafanyika, then tena ball ikarudi.
Kwa resume sasa ya.
So nikarudi Sony.
Ah, okay.
So kurudi Sony nikapiga hizo season zenye zilikuwa tatu hizo, nikatoka Sony nikakuja Naivasha.
Mhm. Mhm. Aha.
Sasa Karuturi Sports. Ile time nilikuwa homegrown,
Sha.
Mhm.
Na kabla upige hii movie ya Sha,
sasa nimekuja.
Mm.
hawa wasee wa homegrown walijaribu hata kukureach?
Hawezi wakanireach juu si contract. Sikuwa na contract, ilikuwa loan, ilikuwa na loan au hakuna, ile ni kampuni.
Lakini si kumekuwa na noma, unajua lazima ujue.
Kila mtu unajua watu wote kwa hiyo timu pia walikuwa affected, karibu wengi.
That is true.
Mm.
So kila mtu
Kila mtu anaenda kivyake.
alienda.
Ah, okay.
Homegrown yenyewe haikutafutana, we bana, we kama uliponea sawa, we kama ulidedi, na watu wengi walidedi, watu wengi waliponea.
That is true.
Yeah.
Then zile nini hawa se internally nini wale walikuwa IDPs, unaona?
IDPs, internally displaced.
So ile time wewe ulikuwa uende uishi kwa tent huko, ama wewe kama una uwezo wewe uishie.
Ishia.
Lakini sasa unajua watu wengi walienda kuishi kwa tent ka Red Cross, sasa washakam. Na si tulikuwa fresh, ile fresh, ile vitu zikifanyika asubuhi uko pale unaona. Si ndio wale watu tulikimbia, tulienda pale nini kwa police post na hakuna msaada tulipata. Unaona? So si ni wale watu tulikuwa hiyo kitu ilitupata, yani ile ka bado fresh.
Ah, okay.
Unaona? Wachana watu walikuja wakatolewa kwa nyumba baadaye wale.
Sawa.
Oh.
Si ile asubuhi hakuna mahali unaenda ile area.
Oh.
Unaona? So maisha ikakuwa ngumu hivyo. Lakini sasa vile nilikuja nikatoka Sony nikakuja Karuturi.
Mhm.
Karuturi, okay.
Tena boli yangu ikaendelea fiti.
Kaanza kupika.
Mhm.
Nikapiga Karuturi seasons ngapi? Karuturi sasa tulipiga seasons mbili vizuri.
Mhm.
Baada ya hizo seasons mbili nini sponsor wakajitoa.
Yeah. Ah, nakumbuka.
Unaona? Wakajitoa.
Ah.
So tukaanza shida sasa, hata salary haikuji. Yaani maisha ikakuwa ngumu.
Tena.
Na hizo ndio vitu zilifanya Karuturi ikashu.
Yeah.
So kwa hiyo Karuturi nikapata injury. Ligaments zikakatika zote.
Yeah.
Sasa saa hizo nimepata injury na hii kampuni haina do.
Hata medical cover hakuna. Unaona? So hebu niambie unapona aje?
Noma sana.
Nikamaliza seasons karibu mbili.
Uko tu huko.
Niko, yani niko lakini hakuna kitu yote. Huwezi ukatrain, haupati do.
Oh.
So we ni liability.
Ni liability, true.
Unajua? We ni liability. Juu sasa kitu, yani kitu fiti ni ile walikuwa wametupea nyumba.
Oh, okay.
Na stima pia ilikuwa kidogo kidogo, stima ikakuja ikakatwa. Lakini sasa wewe una place ya kulala lakini kukula. Sasa wewe manuva, una manuva tu, yani ni Mungu saidie, unajua?
Noma.
So nikapata injury, hiyo injury ikashindwa kupona. Hiyo time nikaacha, niliacha ball. Then yani ile time unasemaga, ah, mimi sasa nimeacha, God pia anakuja na mambo yake.
Yeah.
Unaona? Karuturi wameshuka, hawako kwa ligi juu ya mambo na hata games zingine wako wanaenda juu ya do. So Pamzo anakuja anatokea from nowhere.
Mambia tu.
Okay, Pamzo, coach Pamzo, jamaa mfit sana.
Sami mambia tu.
Pamzo alinisaidia, acha nikwambie vile alinisaidia.
Chali poa.
So huyu jamaa kitoke nini, Karuturi so ameshuka ligi, so wewe unajua wewe ni kila mtu apotee, kila mtu aende panaenda.
Yeah, kila mtu ana njia yake. Yeah.
So mi kutoka huko nilikuwa naishi Gilgil.
Aha.
So mi nika move Gilgil, nikasema acha niendelee maisha yangu Gilgil. Unaona? So hivyo kutulia, siku moja tu usiku Pamzo ananipigia, coach Pamzo. Ni aje bana, uko wapi? Nikamwambia niko mahali fulani. Akaniambia si niko nini? Niko Naivasha. Si unaweza uka nini?
Yeah.
Niko nini? Niko Thika.
Yeah.
Niko Thika, si unaweza ukatokea? Nikamwambia timu gani? Akaniambia Bidco. Nikamwambia coach, na injury yangu bana bado si unajua bado haiwezi, yani haiwezi.
Okay. Oh.
Pamzo akaniambia wewe kuja, si mimi ndo nimekuita. So Sel alinipigia kitu Thursday. So akaniambia Monday kuja zoezi. So Monday asubuhi mi nikatoka Gilgil nikaenda paka Thika, unaona?
Okay.
Juu pale ni karibu. So nikaenda asubuhi, walikuwa na train saa 3, lakini basi za Bidco zinachukua tao saa 2. So coach Pamzo, mi injury yangu siwezi hata kimbia. Lakini ule coach akaniambia fanya hivi. Kuna painkiller fulani hapa wewe meza. Kwanza ndiye alinipea painkiller, akaniambia meza hii painkiller, then utakimbia. Hiyo painkiller inaua pain kabisa. Ilikuwa strong.
Oh.
Inaua pain kabisa. So nilitrain karibu siku kama 2 natumia hiyo painkiller. Then akaitisha friendly na Thika United. Unaona? So tukacheza na Thika United, mimi nikaguzwa hapo kidogo. Yaani tuko sharp, alikuwa shapanga. We train kidogo, ukiguzwa tu kidogo we tulia.
Ah, tulia.
Then ukishatulia, hapo ndio sasa kampuni ina take over. So jamaa ameumia akituchezea. Hebu ona vile huyo jamaa amenisaidia.
Mm. Hapo nkusaidia
Yeah, Jesus
Eh?
mbaya.
safe, yeah.
Hiyo si huyo jamaa amenichezea kubwa.
Kabisa.
Mbaya.
So hivyo na ikakuwa hivyo, mimi nikaumia, kampuni. So jamaa ameumia akicheza.
Eh.
Unaona? Na nyewe kampuni ikachukulia hapo, kampuni ikanishughulikia sasa kila kitu.
Oh, okay.
Hiyo kwenda OC, rehab wanalipia. Unaona? Na hiyo ni siri tu, yani mimi na Pamzo ndio tunajua. Yani unaona?
Mnajua
So nikakuja nikapona fiti, nikakuja nikachezea Pamzo game karibu 3, lakini alikuwa anatoka.
Oh, okay.
So mi time nilipona nikamchezea magame kadhaa, lakini yeye alikuwa anatoka anaenda kwingine.
Oh, okay.
So hebu ona bana vile huyu jamaa amenirudisha kwa ball.
mbaya sana.
Aya.
Hiyo journey yako imekuwa noma sana.
So vile mi coach Pamzo nimerudi kwa ball, nikapiga piga, nikapiga piga tena.
Yeah.
Pamzo akatoka akaishia penye anaishia. Mi kutoka homegrown, nini kutoka nini? Kutoka Bidco.
Bidco.
Yeah.
Kutoka Bidco sasa coach Juma akakuja kaa niko Bidco.
Yeah.
Then coach Juma Abdalla, then so Juma Abdalla vile alikuja kaa niko Bidco.
Ah, kwa Juma, yeah. Juma Abdalla, yeah.
Bidco tulikuwa na makoch wengi. Coach Pamzo vile alitoka Imonje, coach Imonje akakuja. Coach Imonje akatoka, Juma Abdalla akakuja. So Juma Abdalla vile alikuja, tukaingiana aje. Juma Abdalla tukafit tu, yani ule mtu ni kama mtu umekutana na buda yako tu mahali, unaona?
Kabisa. Kabisa.
So Juma Abdalla pia akitoka hapo alikuwa anaenda Chemelil.
Chemo.
So Juma Abdalla pia kufika Chemo, jina ya kwanza aliweka pale kwa list na aje mchezaji wangu wa kwanza kuja ni Benjamin Okech. Unaona? So Chemo ndio ashanipigia ni aje inafaa ukue zoezi kesho. Unaona? So mi wametuma fare kila kitu, na uzuri contract yangu pia ilikuwa inaisha na nini, na Bidco. Unaona? So contract yangu pia ilikuwa inaisha. Yani ilikuwa tu kila kitu ilikuwa at the right time.
So generally game yako yote uli last for how long? Like how many years?
17.
Ah?
17.
Ah, umeipiga.
Too long. Tuambie siri.
17.
Umeipiga.
Tuambie siri because unajua kukua that consistent ni ngumu mbaya.
Nimekaa. Nimekaa, Nimekaa bana.
Haijakuwa rahisi.
So like training routine ilikuwa nini ulikuwa unafanya extra yenye wachezaji wengine hawafanyi? 17 ni most.
Nimekawia bana. Juu tuseme kitu ilikuwa inanisaidia ni kuwa humble. Then mi nilikuwa si kuwa mtu na move move kwa matimu rahisi. Mi nilikuwa naweza kaa team nikae sana, toke tena nikae hii tena sana, unaona?
Yeah.
So unaona mi team sana, ukiona team zenye team yenye nimekaa miaka kidogo ni tuseme ni Chemelil. Na Chemelil nimaliza seasons ngapi? Tatu.
Miaka 3 ni kidogo.
Homeboyz, unaona Homeboyz hii nikimalizia nimekaa karibu sita tena.
Hey.
Homeboyz nimekaa sana, unaona?
Noma, umekaa basi, umekaa sana. I think Phil, kicut not short. Unajua most of the Kenyan players, tukiongea tu kabla show ianze, most of the Kenyan players wana confuse movement na progress. Unajua kuna movement na kuna progress. So most of the Kenyan players right now, you're speaking, most of the Kenyan players, they're moving around. They move, they are not progressing.
Bas. Au progress.
So when you come from this club to this club to this club, that is not progression. But ukiangalia story ya Ben, kumekuwa na progress. Anakaa kwa club miaka 3, miaka 3, miaka 3.
Mi nimekaa sana.
But unapata sahii mchezaji hapa anapiga miezi 6, miezi 6, miezi 6, miezi 6.
Haezi.
Less than 2 years amechezea club karibu sita za Kenya.
Amecheza klabu zote.
So that's not progress. So Ben, I think journey yako imekuwa tough.
Imekuwa tough, haijakuwa rahisi, haijakuwa rahisi, haijakuwa rahisi.
Haijakuwa rahisi. So sahii kuna mtu anaona hii show. Kuna mchezaji anaona hii show. Unajua? So amesikia story yako, amecheki hiyo move, hiyo progress umemake na challenges umepitia. Wewe tu we sahii umeacha ball. What are you doing currently?
Saizi nilifungua delivery yangu.
Yes.
Tuko Ronga. Lakini sasa hii maandamano pia juzi imeniaffect.
Yeah, imeharibu vitu mob sana, yeah.
Imeniaffect. Unaona nini, bike yangu iliibiwa pale nini Kitengela, ile Kitengela, unakumbuka hiyo maandamano ya Kitengela?
Oh, yeah, okay, oh, okay.
Kuna bike yangu iliibiwa.
Ah, okay.
So yani haijakuwa fit hiyo biz. Unajua biz ilikuwa na peak, lakini sasa maandamano imekuja, zile shop unapiga delivery wamekuja wamepora.
Yeah.
So huyo mtu amefunga biashara.
Funga biashara.
Ah, mfungo, yeah.
Ule mtu pale penye ulikuwa na, yani pale sana sana nilikuwa na deal na food na manguo.
Ah, okay.
Unajua, lakini sasa unapata pale kwa food, Pizza Inn walipora, unajua. Biashara hiyo jamani, hizo biashara ya nguo pia ya Ronga walienda wakapora.
Yeah.
So haijakuwa, ilikuwa imepeak. Ilikuwa imepeak. So far tangu nianze 2 years ago ilikuwa imepeak vizuri kufikia last, kabla hii Gen Z come.
Ah, okay.
So Gen Z vile walikuja maandamano hii sasa ni kuna watu walikuwa wanapora pia. Unajua watu wengine pia ni akiingilia kwa hiyo maandamano, yeye anaenda kupora.
Yeah. Oh, yeah.
Yeye haendi na ile agenda yenye watu wanaenda na ati, "Hey, jamaa, life it change."
Kabisa.
So hivyo, so haijakuwa fiti. So nilitulia nikasema, ah, juu pia bike yangu ingine imeenda, so hizo zingine pia nijue vile nakuwa. So nikachukua another route. Unaona?
Okay.
So nikachukua another route ya kuemployed. So kuna mahali niko nimekuwa employed. So ndo napiga piga nikiona next move ni gani, kama nitarudi kwa hiyo delivery ama nitachana nayo. Juu so far hiyo mambo ya maandamano imenimess, eh?
Ah, okay.
Imenimess. Niko hata vijana nilikuwa nimechora job pia.
Imebidi watulie.
Imebidi sasa wache job. Sasa unajua pia ukichora mtu job hiyo umesaidia familia.
Yeah, it's true.
Unajua, na vijana wengine kuna mmoja alikuwa na bibi na mtoi.
Kabisa.
So vile vitu ziliharibika ananiambia, "Sasa itakuwaje bana?" Namwambia, "Sasa wacha tuone.
Yeah.
Wacha tuone kunaendaje." Unaona?
Ah, okay.
Tuone kunaendaje. Sasa ndo bado nafikiria.
Ah, okay.
Nafikiria nikipata maganji hapa mbele, nione ka ule kijana
Yeah.
Anaweza rudi job.
anaweza karudi, mi niendelee na huku tu. Yani tunaweza tukashikana tusaidiane, unajua?
Ah, okay.
Ndio sasa ndio.
So Ben, nataka kuuliza swali fulani. So ukicheza hii time yote 17 years ukicheza, uliwahi kuwa na thought ya siku moja utakuja acha? Na kama ulikuwa na hiyo thought, next move yako ilikuwa ikuwe nini? Like hiyo exit plan yako.
Exit. Exit, Exit. So unajua kitu nini? Kitu moja yenye wachezaji wajui, senye unakaribia kuretire, senye unakaribia kuondokea, si hata kuretire, si lazima ikuwe kuretire.
Kuondokea, yeah.
Senye unakaribia kuondokea, lazima uone nikitoka hii kitu nitafanya nini?
Kabisa.
Na hiyo kitu usianze kama unataka ati sasa unataka kuretire, ati unasema leo ndo siku yangu ya mwisho hapa, hiyo kitu nitakuanza kesho. Mi mambo ya bike nilianza nikiwa Kach. Delivery nilianza nikiwa Kach.
So hujaanzia hapa?
Sijaanzia huku.
Okay.
Ni ile tu nilizibeba nikikuja nikakuja nazo, lakini mi mambo ya bike nilianzia Kach. Na ni kitu nilikuwa nimefikiria. Kwa nimesema, wacha nianze tu delivery. Na yenyewe nilianza tu hiyo kitu nikiwa Kach. So ile time nilikuwa naacha ball, mi ni vitu zilikuwa zina run. Unaona? Nilikuwa ni vitu zina run. So lazima ukue, yani mi kitu naweza nikaambia player, usingoje ati ukisha retire ndo uanze, haita work.
Haita work.
Haita work. Anza senye uko comfortable. Lakini ukianza ati senye sasa unajua hii kitu nataka sasa leo salary yangu haingii kutoka pale, sasa leo nataka niende ninunue bike pale, au haiwezi kawork hivyo. Haiwezi. So wewe anza mapema. Hata kama umesema unataka kuanza biashara yako ya kuuza nguo, anza senye bado uko pale unapata hiyo salary. Yani saa hizo unaweza ukagrow, unajua? Hata senye utatoka kwa hiyo job yako main, ukikuja huku utakuwa umejua huku biashara ni hivi na hivi. Unajua? So mi naurge player yote, anza na kitu yote. As long as una earn salary huko, anza na hata kitu inaweza kukupa so so daily. Hauta feel, si ndio? Hiyo so utaweza save, save, utasave. Hiyo time ingine yenye ukiacha job huko, at least utakuwa umejua hii biashara yangu nilianzisha nikiwa huko, sahii ishanipa ka 10,000. Hii 10,000 naweza nikaongeza stock ama tufanyaje?
So kabla na tuende kwa nini ya Umesh, labda kuna lazima kuna wasee wana watch na Progi na ni wengi. So labda kuna msee anaweza taka kukufikia, biashara ni mingi, labda mfanye naye biashara fulani ama umsaidie kwa job fulani, anakupata aje?
Ni akuje nini, Facebook najiita Ben Papali. Ama kwa namba ya simu. Namba ya simu peane on air ama
It's okay kama unaweza peana.
Namba ya simu ni 0704 41 41 99.
Lastly, training routine yako, unajua ndo survive kweli, ndo survive 17 years Premier League, na especially zile teams unacheza, si zile teams zile hizi zetu zenye
za kukeep ball, za kukeep ball, ni zile
so teams ni more of physical. Na approach yao ni direct football, ni cross, nini, unajua? Na ina involve a lot of physique. So training routine yako ilikuwa nini, apart from the normal na training ya team?
Wacha mi nikwambie kitu ilifanya nika keep going ni discipline yangu. Discipline yangu ilikuwa fiti. Mi si msee ungenipata kwa scandal. Sawa, sherehe yangu pia mi nina sherehe zangu, mi pia najua vile nafanya mambo yangu, lakini mi ni mtu nilikuwa naogopa scandal aje. Unaona? Then mi ni mtu, mi nikiingia mahali, mi hutakaga ni win wasee. Yani ka ni we ni player mwenzangu, yani nikue niingiane na kila mtu, unajua? So unapata hizi team unapata mi ka Homeboyz, kuna season hata sikucheza. Unaona? Hiyo season ilikuwa tu mambo mingi, mara unajua tu mambo na macoach pengine, huyu amekuja, huyu ameenda. Kuna season sikucheza, lakini the last thing ungesikia msee anasema ati Benji atoke hii team. Hakuna kitu ka hiyo. Hakuna. Mpaka dosi mwenyewe. Unaona? Alikuwa anasema, "Hey, ule Mjaluo, ule Mjaluo wacheni, wachane naye, msiguze ule Mjaluo." Yani unaona? Yani ile yenyewe alikuwa anampigia job. Unaona? Dosi yenyewe anaona unampigia kazi. Juu mi, kuna time mi nilikuwa defender Homeboyz, na nafunga mabao. Unaona? Nilipiga karibu in a row. Six matches in a row. Unaona? Nafunga hii, nafunga next, yani, unaona mpaka ule budani akaona, huyu jamaa ananipigia, yani ile trust, wasee wanakuja na kuamini. Then wanaona huyu jamaa ni yenyewe ni msee anatusaidia.
So hukuwa na special routine?
Ah, mi zi. Mi tu ni simple, mi tu ni simple jamaa. Yani mi discipline yangu tu ndio ilikuwa inanikeep. Unajua? Discipline yangu ndio ilikuwa inanikeep. Then mi uzuri kitu nashukuru Mungu, mi si mtu ma injury. Mi injury, yani injury, ile injury serious nilipata ni nikiwa Karuturi. Hiyo ligament.
Hiyo ndio ilikuwa question yangu next.
Hiyo, baada hiyo, mi hakuna injury ingine iliniweka nje. Ati injury tu serious, sasa ati mi hakuna, ni ile tu niliweka nje 2 years. Baada hapo, nikakuja, nika keep to going.
Ni coach mgani aliwahi influence life na football life yako sana? Umention tu.
Seme Coach Baraza. Baraza amefanya job fiti, Coach Pamzo amefanya job fiti sana. Then kuna coach tulikuwa naye, nini, Bidco, James Omondi. James Sasa ako Talanta.
Ligi ndogo, ligi ndogo, Eh.
Talanta, assistant coach, yeah. Ah, okay.
Pia yani ni watu, yani ni watu, ni mafather figure. Ni mafather figure, ni watu wanakuambia vitu mingi. Then Pato, huyu ako KCB pia. Ni mtu ukikaa naye one on one, atakufungua mind. Atakufungua mind. Hao wengine wote wamekuwa coach wa nini, lakini hawa naweza nikasema yani ni watu ulikuwa ukikaa nao hivi, hautatoka vile ulikuwa. Unajua? Hautatoka. Kuna kitu, yani kuna kitu lazima utalearn kutoka kwao.
Wachezaji wengi nimekuwa nao wanasema siku hizi baada ya kuacha game, wanaogopa kurudi kuwatch game study. So most of them wanasema kwa kiwango fulani na levels zinashuka. Wachezaji hawako as committed as they were hao. So what do you think? Wewe unaonaje? Tuna progress ama tunarudi chini?
Mi in terms of ball, ball yetu yenyewe kweli haiprogress. Ukweli, to be real, yenyewe ball yetu na haigrow. Juu, na lakini si ati ni juu ya wachezaji, ni leadership hapo juu. Unajua mtu ana lead ndiye anaonyesha njia.
Direction.
Mtu ana lead ndiye anafaa aonyeshe njia, ambie ni hivi na hivi, lakini kutoka juu vitu haziko right. Na kaa juu vitu haziko right, obvious, chini haiwezi ikakuwa sawa. Si ndio? So ili ikuwe fiti lazima juu ikuwe right, then kila mtu afanye kazi yake. Si ndio? Unaona vitu saizi, vitu kaa nini, match fixing inakuja inaharibu game, unajua?
Mingi sana.
Juu saizi timu yenyewe hailipi mchezaji. Niambie huyu mchezaji akikuja approachiwe ambiwe, "Nani, kuna pesa hapa. Niambie utachukua pesa ama utafanya aje?" Mchezaji atachukua do.
Atachukua do.
Unajua? Mi nimesota saizi nadaiwa, tuseme nimesota saizi nadaiwa nyumba sijalipa hata miezi 3.
Yeah.
Msee amekuja amekwambia ni aje, kuna 200 hapa. Bana leo we nichapie msee kwa box hapo, nikupe pesa. We, mi nakwambia ukweli, mi nitachukua do.
Obvious.
Nitachukua do, mi nina njaa, unajua? So tuangalie vitu kaa hizo, unajua? Huwezi ukaambia mtu ako njaa ati asichukue do.
So
unaona, hata madelegates, unaona madelegates wa federation hawa wako njaa. Ndio kwa ajili wanafuata hii kitu.
Yeah.
Kila mtu anataka do.
True.
Kila mtu anataka do ndio vitu zako zi work right.
So which is the best way forward? Kenyan football should work on their players, mostly Kenyan clubs. Ndio wachezaji waache hii betting ama kufix match hiyo iishe ama ipungue.
Kuimprove tu ball yetu basically.
Nini tunafanya tu build ball yetu?
Kwanza, lazima tu nini, federation na government ionyeshe hii kitu haifai. Lakini unaona hii vita inapigwa na nani? Pengine ni mtu tu mmoja ndiye anapiga hii vita. Hii vita federation haipigi hii vita.
Yeah.
Gava umesikia ikiongelea? Haiongelei. So unajua hii kitu hatuwezi. Unajua?
Inakuwa noma.
Lazima hii kitu gava ionyeshe, mtu ameshikwa match fix, wacha huyo jamaa tuone huyo jamaa justice ikifanyika, huyo jamaa amepelekwa ndani hata, yani tuone, unajua? Lakini wenye walishikwa City Stars, ulisikia baada ya nini wameachiliwa?
Yeah, waliachiliwa, yeah.
So wewe ukiwa na do utafanya kitu yote unataka, unajua? So mi nasema ili hata mchezaji aache kumatch fix, lazima klabu yake ionyeshe yenyewe kweli hii kitu tuna deal nayo aje. Unajua?
Yeah.
Na club lazima ilipe mchezaji pia.
Vizuri.
Lipa mchezaji wako on time, mpe pesa yenye mliagree kwa contract. Unajua? Usiambie mchezaji nitakulipa 100,000. Senye ameingia kwa klabu yako, 100,000 yenyewe amemaliza mwaka moja, hajaipata hata mbili, hata tu ya mwezi moja hajaipata.
Inakuwa ni shida.
Ni ile akisign ndiyo alipewa. Unajua, so niambie, hiyo itafanya tu hii kitu itagrow bado.
Inakuwa
Unajua? So mi naomba kila mtu tufight hii kitu, lakini wachezaji wetu pia tuangalie maslahi yao. Saidia mchezaji bana. Wachezaji wanaumia. Mi hukuwa na wengine wanaumia yenyewe, mchezaji anakupigia bana, ni aje? Kesho hata sina fare ya kwenda zoezi. Haifai. Unaona? Haifai bana. Hii ni career ya msee. Kama uliagree na yeye kumpa do fulani, mpe. Wacha mwenyewe ndiye aitumie vibaya.
Vibaya.
Utakuja siku moja useme, huyu jamaa do tulikuwa tunamlipa hakutumia vizuri. Lakini siku hiyo mchezaji inaonekana ni kama unamlipa fiti lakini humlipi poa.
So nani alikuwa idol wako ukigrow? Because unajua everyone akicheza ball, kuna msee mmoja unamwangalia unasema, "Siku moja nataka nikuwe kaa huyu msee." Ama mwenye alikuinspire ucheze ball.
Mi locally tulikuwa na SONY Sugar, alikuwa Kevin Oluoch.
Kevin Oluoch.
Kevin Oluoch bana, yani tulikuwa hata saa ingine tuna stop na yeye, tunacheza na yeye, lakini Kevin Oluoch nilikuwa namwambia, "Kevo, vile wewe hucheza, mi ni," unaona? So locally mi Kevin Oluoch siku zote.
Okay. Na international?
International, Yeah.
International. Ni Vidic nini wa Manchester United.
Mzee, unasikia mambo yetu. Timu kubwa.
Hakuna.
Timu kubwa. So I think kabla tumalizie, unajua pia ni poa kuulizia, umecheza ball, nimeona hiyo journey yako imekuwa poa, struggles, challenges. Mi pia nimecheza ball. Kuna hizi timu umenitajia tajia. Hiyo time za KPL. Kulikuwa na timu za Sony. Chemo. Tuko na mboga, mzee, hizo timu bwana wanatumia ndumba. Sasa umekuwa huko. Hizi vitu ni kweli ama tu ni pande? Sasa pia tulikuwa tukikujaga Sony, je, unajua hapa mzee, hapa tu haiwezi.
Sony, Sony ilikuwa, lakini sasa haikuwa vile watu wanaisema.
Yes. Ah, okay.
Haikuwa vile watu wanaisema.
Ilikuwa ni individual ama ni coach ndo anatumia mchezaji ama?
Kuna jamaa tu, kuna jamaa tu alikuwa anapiga Masayansi, job yake hiyo.
Hiyo ndio job yake.
Anapiga masayansi. Lakini sasa unajua inakuzia uoga pia. Unajua watu wengi waliuziwa uoga wakaingia box. Unajua?
Kabisa.
Lakini Sony ilikuwa. Sony, unajua kitu funny, wacha nikwambie. Sony unaweza ukaenda, hakuna siku unaweza ukaenda, ulikuwa unakuja Sony mvua ikose kunyesha.
Ndio hiyo, tulikuja.
Wasee wanalia hiyo mvua ya Sony sana.
Sijui, mimi sijaelewa hiyo area.
Sony mvua. Sony jua inaaka, jua umetoka Kisii inaaka, umefika Rongo inaaka, umefika Injastadi hapo inaaka. Saa kidogo mvua. Unaona? Lakini si ati ni dumba. Lakini ilikuwa Sony, okay, ilikuwa, lakini mambo ya ndani wacha niwachie ndani. Tusitaje mtu, si ndio?
Usitaje.
Tusitaje mtu.
Usitaje.
Mambo ya ndani, ya ndani.
Sasa mimi Phil akimalizia, mi I think niko safi pande yangu.
Mi manze sina story ingine manze, niko inspired manze, umekuwa na journey noma.
Yeah, sana.
Na ni poa umekam kwa show ushare, juu wasee wanapitia a lot.
Yeah.
Na most of them wakipitia hivyo, hizo challenges wanasare. Na unaona wewe hukusare, ulipersevere na eventually ikawaka kiasi, Ikakam kuwork out.
Kweli.
Na tumeshukuru sana wewe kukam.
Umefanya poa sana.
Labda kama uko na msee unataka kusalamia, unaweza msalamia kabla nifunge show.
Salimia Tom Vidal Tas.
Hao ni watu wangu, watu wangu hao, watu wangu iko fiti bana.
Tom ametoka kwa timu yetu Rangers.
Wewe ni msee wa Ngozi, usikose kusalamia Ngozi, manze,
Shei. Shei bana, lazima nilete Shei kwa show. Shei lazima nilete kwa show. Mi kitu naweza nikasema imekuwa fiti.
Yes.
Nashukuru sana baba.
Yep.
Kitu naweza nikaomba tu ni wale wachezaji, wacha tuongeleshe wachezaji. Hao mabeste wangu nitawagotea kwa Facebook huko.
Ndio hivyo.
Wachezaji, jaribu kujiangalia.
Yeah.
Usiache kitu iharibu maisha yako ya ball. Unajua, mi husema ni heri ukae team inakupata ngiri 5, lakini inatoka monthly, than uharakishe kwenda kutafuta ile team inakupa do mingi na haikuji.
Haikuji.
Then baadaye unaanza, unakuwa desperate, frustration inaingia. Unapata sasa yani we, mi wachezaji wengi, tuseme wachezaji wengi, unapata mtu nimekuwa naye, lakini sasa alikuja team fulani ikamtaka. Jamaa akatoka, akaenda huko, baada ya season 2, huyu jamaa hayuko kabisa, hayuko kabisa. So mi naweza kuomba tu wachezaji, ni heri uende polepole utafika than kuharakisha. Usiharakishe vitu. Tulia, kuwa tu na hiyo discipline yako.
Yeah.
Unaona? Then maisha yako pia wacha pia ikuwe chini ya maji.
Yeah, private life, yeah.
Usijianike sana. Wacha si tujianike saizi tuliacha ball, wacha nijianike, lakini we usijianike. Kitu yote unafanya, usianze kudeal na wadau ati, "Oh, bana, nipigeni siasa kwa mtandao nini." Usifanye hizo.
Kabisa, kabisa.
Hizo utajimess. Juu hao wadau ndio tena watakugeuka. Unajua?
Kweli.
Mdau ni mdau tu. Yeah, utamwambia hivi sahii atakutetea.
Yeah.
Kesho ukimess, tena ndio anatumia kunini. So jaribu maisha yako ya ball iweke, yani uiguard. Iguard.
Kabisa, kabisa.
Usiishi maisha uko open tu, yani we kila mtu anajua mambo yako. Discipline itakusaidia sana.
Safi.
Wazi manze, wasee. Umesikia from the legend himself. Tumeshukuru sana kwako kukam kwa show na Ben. Na imekuwa show fiti. Hopefully wasee wamelearn. Na wasee msisahau kusubscribe, kushare na kucomment whatever, whoever unataka kuja kwa show. Na whatever unataka tuongelee, tutashukuru, tuta appreciate.
Yeah.
Otherwise, thanks. Nilikuwa host Phil. Until next time manze. Nashukuru sana.
Shukran.